H Baba H, Bwana Hamisi, eh?
Bwana Hamis. Mm.
Hamisi ameongea mengi sana, ameongea mengi, ameongea dukuduku yake, kayatoa madukuduku yake alikuwa nao kifuani kuhusu kule alipokuwa.
Mm. Mm.
Mimi naomba kama tukusikilizishe kwamba ya jana alafu tuje na ya leo, kwa sababu ya leo ni ndefu kidogo, dakika 5 nzima.
Mm.
Okay, aya.
Mambo yanaendaje?
Safi tu, sijui wewe.
Yaani mwanangu nalipiza usingizi ambao nilikuwa naupoteza da.
Ah, ulisafiri?
Niko Mwanza nasubiri nikija nena tukio sasa, nipe mawazo yako kwanza.
Ah. Ah, sasa nilikuwa najiandaa pala kaka nitoke. Nimechelewa leo kutoka kweli. Sasa sijui tuongee sasa hivi au nikupigie baadaye.
Sawa sawa, wewe tu kama uko free sasa hivi tuongee, bado unaweza ukawa na mambo mengi.
Haya basi shoti. Mimi maagizo yale nimeyafikisha kwa Diamond mwenyewe ndugu yangu.
Mm, mm,
Kumbe anakujua vizuri kwa kama ulivyosema, anakujua vizuri sana.
mm. Eh.
Kasema yule wa kwangu yule.
Eh. Mm,
Sasa issue ilikuwepo ni akaniambia sasa yeye anabidi sasa tuje tuongee, maana karudi juzi.
mm,
Ehe, kwanza tumchukue tumtie kwenye beti.
mm.
Alafu mambo mengine alafu tujue tunafanyaje. Maana akasema hivi vitu navyokichukulia juu juu, sinajua wale wapambe wa watu wanakuwa lazima kwanza ukae naye chini muongee na vitu kama hivyo.
Sawa sawa, umweleweshe kabisa.
Umeeleweshe. Maana nimemwambia ngambia eti anatoka, eti kazulumiwa hela zake kibao. Yaani nimemwambia mtiririko wote, eti nyimbo hii hajapewa senti 5 alifanya na Awilo Longomba.
Mm,
Kashangaa kabia Yaani ana vitu vingi mwenyewe atakuja kukuhadisia huko mkishaelewana.
mm, mm.
Akasema sasa sio vizuri, hii tunufaike wote.
Uko
Okay, ngoja.
kwani ujiona
Kwa hiyo huyu ni H Baba anajimaliza.
Huyo hiyo ya jana. Mwenyewe anajimaliza.
Kwa anataka kurudi kwa baada ya maneno yote yale yaliyotokea, kuchamba kote kule, kumchamba Diamond, lakini ndo huyu ambaye sasa hivi amebadilika, anataka kurudi upande wa pili.
Ye. Diamond amebadilika, anataka kuja kwa Diamond.
Hii ndo WCB bwana.
Twende tusikize ya leo.
Yaani hiyo ilikuwaje sasa?
Hiyo ya jana kaongea mengi, kasema kwamba yeye atakuja naye atafanya interview, hataki kumpa interview mtu yoyote zaidi ya Wasafi. Ataenda kuongelea pale pale airport. Pale pale airport, na ataongea shutuma zote ambazo Diamond ameshutumiwa na yule bwana kwamba ni za uongo, ni za sio, yani ni za uongo zote, sio za ukweli.
Kwamba sio za kweli. Kwa hiyo tuamini kwamba mnayoyasikia yanaongelewa huko kwenye ma Instagram,
Mm.
Ni uongo mtupu.
watu wanaongea ni ya uongo mtupu.
Ni ya uongo.
Ehe, aliyesema ni mtu wa karibu kutoka huko alipokuwa.
Na mtu wa karibu. Mm. Na amesema ataongea kuhusiana na tuhuma ya unga ilivyokuwa.
Hajafosiwa, hajashikiwa kitu chochote. Ilivyokuwa madawa ya kulevya, sio mihadarati, vitu, ataongelea yote. Mpaka anaitumia atasema yeye ndo kasema anajua.
Mm.
Yeye kwa kinywa chake mwenyewe.
Kazi ipo kweli kweli. Machawa ndo wanaitwagwa eh?
Au machawa. Dida, hutaki chawa?
Ah, mimi chawa mimi mwenyewe kunguni hapa.
Mashamsham.
ndo maana mimi nikasemaje, mimi wewe mwambie Nasibu, mimi gari hata sio issue, ila gari ni kukomesha, kwa sababu ye hajawahi kunipa. Yani mimi na maana yangu kubwa sana, yani sio kwamba mimi issue ni gari kwa sababu hata mimi gari ninazo tunaendesha.
Na
Issue ni kwamba yani watu waone kule alikuwepo, lakini hakuwahi kupewa chochote. Kwa yule jamani binafsi, mimi ndo naikandamiza sasa, nasema aliyenipokea airport ndio ndugu yangu.
ndio
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa Konde Gang sijawakuta, niliwakuta ndio ndugu zangu kuanzia leo. Ugenini popote anayekupokea ndio ndugu yako.
ndio mwenyeji wako.
Yes, ndio mwenyeji wako. Mimi nimetoka Mwanza, nilikuwa najiuliza nitapokelewa na nani? Nimewakuta Wasafi. Sasa kama Wasafi wamenipokea basi mimi ndo ndugu yao. Sasa mimi nilikuwa na content moja ni kwamba hivi baada ya kuongea pale unaambiwa sasa haya H bana, sikiza maneno yako yale yote. Nasibu akasema kwa sababu wewe ni mtu ambaye labda tuseme tu atakachozungumza yeye, iwe msanii iwe tu Wasafi ameamua kukupa nini, nitaka nipige moja nzito sana. Gari la ICU sasa linakuwa pale pale. Yaani mimi wakati naambiwa tu bana gari yako iko tayari, mimi nazimia siamki.
Siku mbili mfululizo.
Siku mbili mfululizo mimi sijaamka. Siku ya tatu anaendelea vizuri, lakini hali yake bado. Siku ya nne hali tena imezidi kuwa mbaya. Ya tano ya sita ndo au hata baada ya siku mbili tu sasa sasa najisikia nafuu, naweza hata nikaongea.
Sasa mimi
Unajua kule nilipokuwa sijai kupewa kitu cha maana, sijai kupewa chochote. Sasa leo nyinyi mnanipa gari, kwa nini mmenipa? Mimi kwa nawatania, najua mwezi kunipa. Kwa hiyo kumbe watu wote mnapaga magari kweli. Mimi nilikuwa sijui bana, kule tumefungwa bana, kule hamna magari, magari uongo.
Sasa yeye anasema ana pesa, analipa watu mishahara, hiko ndio kinachomchanganya hiyo.
Sasa si mimi nilikuwa naifumua sasa hapo. Na ndio mimi nikasema mimi nataka nifumue.
Unaifumilia airport.
Na ndio Na ndio maana kisa cha kutoka mimi da sasa nisemaje? Da hakutakuwa na content. Yaani kwa sababu watu wataona kama hichi yuko hapa hapa nini, labda sasa ameongea na Nasibu. Kwanza taizi ni kwamba katoka Mwanza anakuja.
Ehe, hiyo idea nzuri sana.
So umenisoma, yani kwamba huyu jamaa kumbe huku walimuuza, aliondoka kabisa akarudi Mwanza.
Hiyo idea nzuri sana.
Nyinyi hata mkitaka tutoke pale twende airport, si moja kwa moja, si mpaka redioni tunaenda. Yaani nyinyi pangeni mambo yenu yote mnishirikishe ili nitaambia liko sawa, ili liko hivi, liko hivi, liko hivi. Maswali niulizeni chochote, mimi ndo najibu. Mpaka gari ya kanti mimi ndo nitaongea. Yaani wewe chochote mimi ndo nitaongea.
Na kanti juzi kasema nitafunguka tu. Ipo siku nitafunguka tu kuhusu ile gari. Akatena akasema muulize H Baba anajua kila kitu H.
Si mimi ndo nimemtoa, si nikwambia siku zile. Mimi ndo nimemwambia Kanti toka. Mimi ndo nimemwambia. Hakuna mtu yoyote aliyemwambia Kanti. Umeona? Mimi Nasibu mshikaji wangu sawa, saa zingine naongea nini na nini, lakini sasa kuna muda hata mtu naona bana game lichangamke tu, lakini sometimes naona da hapa namkosea mwamba, lakini hebu ngoja, ipo siku nitasawazisha yote, alafu mimi nitabeba msalaba mzima. Mimi sitaki eti sijui kama Diamond sijui kaninunua. Mimi ndo napangua. Yaani nasema jamani, kule kuna njaa, hata kama napewa gari na huyu ndo jamani, mnatakaje jamani? Huyo ambaye mimi niko naye sije kuambulia chochote, mimi mpaka napata shida, hamna chochote. Mnataka nifanyeje?
Ngoja nijitahidi basi kama hivi issue ikamilike.
Nyie malizeni tu, nyie pangeni mambo yenu yote, na ndio hiyo siku. Sasa mpaka sasa hivi hata ukiingia kwenye page yangu kuna 00 hapo, ujue kuna 00.
Umefuta kila kitu?
Baba, nimemunfollow na siku ya 4 siku ya 5 hayupo pale. Kwa hiyo pale anakuja kukaa ni Simba, na ndio post ya kwanza inaenda pale ya Simba.
Umetisha. Ngoja basi nijiandae niende nielekee huko kwanza, afu nitakupa marejesho.
Haya, wewe mwambie bana, hata akitaka tuongee wewe mwambie fresh.
Haina shida ndugu yangu. Passport lazima ichafuke hiyo.
Passport haina hata muhuri hata mmoja. Hizo shida zote tunazipata wapi jamani? Passport haina muhuri hata mmoja. Mpaka passport inataka kuexpire kweli jamani. Muda wake umefika.
Mwisho serikali ikunyime bure.
Nitanyimwa sababu sijaondoka, sijapaki chochote. Hata Kenya tu sijaenda jamani, kweli. Attitude ile kweli, hata Kenya tu sijaenda.
Haya, hichi nitakupigia baadaye.
Kwa hiyo shida yake nigonge passport ya kutoka Dar kuja Mwanza. Ipo kweli?
Hakuna. Safari yako bora ungeenda safari ya Marekani kakutoa kumweka Ibra kweli, sio ungwana huo.
Kweli jamaa, mimi na midevu yote nilizalilika, ndugu yako nilivumilia.
Dili ya kwako mwenyewe imekutokea puani.
Puani nakwambia sina hamu yote yalionikuta na hamu gani? Sina hamu. Kasema kumbe ndio hivi sasa. Juma yule anaenda na maji. Yaani mimi nikishasema tu pap, Juma asimami yule.
Shughuli yake imeisha.
Mimi ndo naenda kulipangua lile jambo eti oh, unajua eti mimi sijui nasema mimi natumia sijui miadarati bora mimi nasema jamani sikilizeni niwaambie kitu. Mwangalieni yule, mwangalieni na huyu. Huyu sasa hivi mimi namjua Nasibu kuliko mtu yote. Nishagawaambia. Namjua kuliko mtu yoyote.
Ndio.
Kwa sasa pale ndo nachinja sasa chini, hawezi kutumia kitu chochote ambacho kwanza alikuwa anatumia sasa hivi angwesha filisika, hela anazitoa hapo. Kwa hiyo asimsingizie mwenzie. Muda wako ukifika umefika. Huu muda sio wa kwake. Simba karudi.
Napenda mambo haya mimi mwenzenu jamani, eh? H Baba anamjua vizuri Diamond.
Anamfahamu,
Kasema mwenyewe.
Na nikwambie kitu kimoja bwana, Mwenyezi Mungu bwana wa ajabu sana.
Sana, analipa hapa hapa.
Yaani Idris, wewe mchafue mtu unavyomchafua, fanya unavyo.
Unavyomchafua.